Twende kwenye kunyonyesha sasa. Hiki ni kituo kingine. Twafundishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mlango wa sita ndio mlango unaohusiana na kunyonyesha. Albanahu lyaminu wa albana la akharu akhahu. Kuna kipengele kinasema hivi mlango wa sita wa Barazani, alimnyonyesha Mtume titi la upande wa kuume Bibi Halima Tusaadia, na akamnyonyesha yule ndugu yake wa kunyonya Abdullah bin al-Harith titi la upande wa kushoto. Nini tofauti? Ukianza kunyonyesha, anza na titi la upande wa kuume, kulia, usianze na upande wa kushoto. Upande wa kulia una faida nyingi sana kwa mtoto kuanza nayo kuliko upande wa kushoto, na hii ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume Muhammad. Alikuwa akipenda atayamuna, kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamuna, anapenda kuanza upande wa kuume, upande wa kulia. Lakini nini kinachopatikana sasa kwenye maziwa ya mama? Kwa nini maziwa ya mama? Maziwa ya mama ni mubaha, walwalidatu yurdhina auladahunna haulain kamilain liman arada an yutimma ar-radhaa. Ni khabar, ni insha, lakini imekuja kwa maana ya khabar, kwa maana pale kuna talab, yani pale ni kwamba wakina mama nyonyesheni watoto wenu miaka kwa mwenye kutaka kutimiza kufanya nini. Hii irada iliyowekwa hapa ni kuonyesha kwamba hii miaka 2 sio ya wajibu, ni miaka ambayo sio ya lazima, ni miaka ya mubaha, lakini inakuja kwenye ulazima kwa namna hii, inakuja kwenye ulazima kutokana na madhara yanayopatikana kwa kutonyonyesha mtoto miaka 2. Ndio maana ulamaa wengine wamepita wakasema ni wajibu kama mama hana dharura yoyote kumnyonyesha mtoto miaka 2 mikamilifu, lakini kusipungue kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6, isipungue kwa mujibu wa Imam Shafi rahmatullah alayhi. Na mtoto, kwa hiyo wajibu wa kunyonya maziwa mama unakuja hivi, walioweka wajibu, kuna madhara kama mtoto hatonyonya miaka 2 mikamilifu. Yale maziwa ya mama yana kinga, tulisema Shinyanga jana, yana immunity. Immunity ni kinga, kinga ya mwili. Tena kinga ile haifanani na chanjo aina yoyote ya kinga, ni kinga ambayo ni madhubuti kweli kweli. Wale walionyonya maziwa ya mama vizuri kwa miaka 2 mikamilifu wana nafasi ndogo ya kupata maradhi ya korona kuliko yule ambaye hakunyonya maziwa ya mama miaka 2 mikamilifu. Na wale ambao walionyonya miaka 2 mikamilifu ana nafasi ya asilimia ndogo sana kupata maradhi ya kansa baadaye. Yawezekana mlipuko wa kansa uliokuwepo hivi sasa, maana ile Ocean Road inajaa. Nilisoma taarifa yao, nadhani ilikuwa ya Juni mwaka 2016, ni kwamba mwaka 2016 wagonjwa waliokuwa wanapokea walikuwa ni 40,000 elfu mbili na sijapata taarifa nyingine, wagonjwa wa kansa. Yawezekana mlipuko wa kansa huu ni kuacha mafundisho ya Mtume Muhammad kwamba watu wameacha kunyonyesha watoto wao kikamilifu, na wanawake wana sababu zao, lakini mara nyingi sababu sio za msingi. Moja ya sababu ni ataharibika. Tuseme hivyo tu kwa ufupi, tusiseme yale maneno makubwa, ni kwamba akinyonya maziwa ya mama eti ataharibika. Mwanamke na mwanamume lazima waharibike muda wa kuwa wako duniani. Unapozidi kuishi ndivyo unavyoendelea kuharibika, maana umbile lazima lichoke. Utakwenda Danganya kupaka nini zile? Mkorogo. Kupaka mkorogo, wewe utakwenda mpaka ule mkorogo ukiupaka sasa hautaki. Ngozi inakuwa ni ngumu. Inaenda mpaka utaamua kwamba sasa sura imeharibika, na wewe sasa utakuwa unasema kwamba jamani ni sunna kuvaa nini niqabu. Sina maana kwamba watu wanaovaa niqabu wanakosea. Ni vizuri watu kujistiri kiukamilifu. Lakini maziwa ya mama, faida nyingine maziwa ya mama, tutakwenda haraka haraka, ni inazalisha akili. Watu walionyonya maziwa ya mama vizuri, tena ninaposema vizuri, iwe ni vizuri alafu kwa wema. Maana unaweza akanyonyesha vizuri lakini sio kwa wema. Ukimnyonyesha mtoto kuna baadhi ya masharti. Unatakiwa ujitahidi umnyonyeshe mtoto wakati ukiwa na furaha. Haina maana mtoto akiwa analia sana na wewe umekasirika usimnyonyeshe. Lakini wakati mzuri zaidi ukiwa una furaha ndio mnyonyeshe nani? Sasa kama mume anavuta bangi, nafasi yako ya kuwa na furaha ni asilimia ngapi? Kwa hiyo hapa pia tunasomeshwa kwenye kunyonyesha mtoto kwamba wanawake hasa ambao hamjaolewa, uwe makini sana kwenye kuchagua mtu wa kufanyaje, kukuoa. Labda ni washauri mkubali sana kuolewa na hawa walimu wa madrasa hawa. Hawa nafaa sana, kwa sababu hawa wana nini? Wana sheria, wanajua mwisho. Kwa hiyo maziwa ya mama anaongeza akili sana ya mtoto. Tukasema pale Kahama kwamba ukifikiria tu logical kwamba maziwa ya nguruwe, ni nguruwe atoa maziwa, wananyonya, yananyonyesha maziwa ya nguruwe kwa ajili ya mtoto wa nguruwe. Maziwa ya punda, jibuni wenyewe huko. Maziwa ya punda kwa ajili ya mtoto wa punda. Maziwa ya ngamia, maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe anamwandaa mtoto wa ng'ombe kuwa ng'ombe kamili vizuri. Iwe dharura, kwa dharura haina tatizo, lakini kama mama ana maziwa ya kutosha, Mwenyezi Mungu kusingekuwa na maana eti Mwenyezi Mungu kukuwekea maziwa yamejaa ya kutosha, alafu wewe unatafuta maziwa ya ng'ombe. Kuna hatari mtoto kuwa na akili za king'ombe ng'ombe. Tulisema juzi kule Shinyanga, ni hatari. Kwa hiyo nadhani ule mzunguruko wote niliozungumza, lile jawabu nimeligusa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe.
Sasa ni kumebaki maswali mawili, lakini majira ya Kahama yanaashiria kwamba adhuhuri inasaliwa saa 7:30 na bado maswali yenu yalikuwa yapo, lakini na bado tunatakiwa tumsikilize Sayyid yeye. Sasa mkuulizeni wenye maswali yenu, ni yaache tumsikilize Sayyid au yajibiwe ndio tumsikilize Sayyid? Yaache, maana maswali yalikuwa anasema, je, mke akifa mwenye haki ya kumzika ni nani? Mume ndiye anayepangwa mke wake azikwe wapi, au wazazi wake, au kaka endapo wazazi wamekufa? Na swali lingine, lakini hayo mmesema tuyawache, tumeacha. Sasa Said, inshallah karibu utumalizie jambo hili inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Tumekusanyika hapa Kahama Masjidul Jami kwa lengo la muhadhara wa kina mama pamoja na kipindi cha maswala. Na katika uzuri uliopatikana, haya masala yameleta muhadhara. Badala ya muhadhara kuleta maswala, masala yameleta muhadhara, na kila mtu amezungumza kuzungumza, kwa sababu hawa waliozungumza ni mashehe wakubwa, ni wanazuoni wakubwa wanaotegemewa katika miji yao, wanaotegemewa katika mji wa Tanzania, mji wa Kenya, mji wa Uganda, ikiwa kwingine South Africa na Mozambiko, kote Malawi, ambao huwa wana daura wazunguka katika kufanya dawa na kutangaza la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na katika jambo zuri ambalo wanalolifanya baada ya dawa, na ni walimu wana marakiz, yani wana vituo vao wanasomesha, huku wanasomesha, huku wanafanya dawa. Unaweza kupata mwalimu kazi yake ni kusomesha tu, ni yeye na chuo na chuo na yeye, hendi kokote, pengine hata Shinyanga hajafika yeye, kwa hapa hapa chuoni, msikitini, nyumbani. Unaweza kupata mwalimu kazi yake ni dawa tu, lakini hana chuo, hamsomeshi yote, yeye atazunguka atafanya dawa tani. Lakini ule mwalimu ambao kwamba ni bora, basi ni yule ambao kwamba atafanya dawa na atafundisha, yani atasomesha wanafunzi kisha aendelee na dawa. Na ndio Mtume akaambia nini? Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Wa da'iyan, yani mwenye kuendelea. Unajua ismu fa'il tena, eh? Maana ni kuendelea, dai ila Allah, kazi yake ni kuendelea kufanya dawa. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba linafurahisha, na la jambo linafurahisha kwa wao, hao ndio mudiri, na mudiri bi maana kalima. Unajua kuna mudir, kuna na mudar. Kuna wengine ni mudir, kuna wengine ni mudar. Kuna wengine wanaendesha kile chuo, kuna wengine wanaendeshwa na kile chuo. Dharura. Maana yake kuna wengine ni mudiri wa jina tu basi, lakini si mudiri wa hakika. Hawana liwalo, hawana juacho. Leo umekwenda kupata mudiri, juzu ya amma yenyewe huikosa, ikonda juzu ya amma, haje mswafu. Hao ndio mudari sasa. Unaweza kupata mudiri, lakini yeye kuna remote ambayo inampeleka yeye, yaani yeye anapelekwa na remote. Yeye ni mudiri jina tu, lakini wale wanaofanya kazi ni wale wengine. Yaani anaambiwa tu sema hivi, fanya hivi, na yeye basi maskini ni mardhia kwa malengo yake. Lakini hawa tu waliokusanyika hawa ni mudir isman wa maana, yaani ni watu ambao kwamba wanajiendesha wenyewe, ni mudiri ambao kwamba wametawaliwa. Hata ukaona na misikiti mikubwa kama msikiti wa Mtoro na msikiti wa Changani, ni misikiti lakini wao hawakujua ile misikiti au kwa chini ile misikiti. Na hii ndio unavyotaka, na ndio mukhlis, na ndio daian hakikia, ndio dai wa hakika ule, kuendesha kitu, kuendesha markaz kwa yeye, sio kuendeshwa na mwingine. Maana wengine huendeshwa na mwingine. Kama yule mmoja aliyokuwa mwalimu akafanya hafla ya mtihani, katika kutangaza aliyopasi, na mmoja ni katika wafadhili wake ambaye anamlipa mshahara, katika ile natija na ile majina, yule mtajiri hakuona jina la mtoto wake kutajwa, akamwambia, mbona katika kumtaja mtoto wangu? Akamwambia, mtoto wako amefeli, hakufaulu katika mtihani. Akamwambia, ukitomtaja mara nyingine kazi basi nishakufuta kazi.
Huo ndio mudarib wa. Yani ule mudiri hata ile watoto kupasi na kufaulu atakamfuatia yule mfadhili. Mfadhili afanye lakini asikuingilie. Mfadhili afanye lakini asikutawale. Alimamu Rahil alikuwa akisomesha Madrasati Nur. Siku hiyo anasafiri akapambana na mmoja katika kamati, akamwambia, wewe tunakulipa kisha unasafiri, tunakulipa kisha unasafiri. Alimamu Rahil akamwambia, ikiwa nyinyi mwanilipa ili sisafiri, basi naambia mshahara wenu siutaki, nitasomesha, nitasafiri. Akagoma mshahara ambao mahali pana mshahara, akamwambia kuanzia sasa nitasomesha bure, na akasomesha bure maisha yake, kwa sababu aliogopewa kule kukontroliwa. Kukontroliwa katika jambo la maana. Kuna mengine yawezekana ikiwa wewe wafanya machezo, wafanya starehe katika ile kazi hapo utakuwa, lakini ikiwa wafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, basi hakuna kukontroliwa, hakuna kutawaliwa, ni wewe ujitawale. Na katika kitu kikubwa ambacho kwamba tumekichunguza, hawa wana ukweli, hawa wana ikhlasi katika kazi yao na hawana khiana katika ilmu. Kuna wengine wana khiana. Kuna mwalimu mmoja anasema hawa wanafunzi hatufai kuwasomesha sana, tukiwasomesha sana watatushinda. Kwa hivyo tusomeshe kidogo kidogo tu, yaani tukiwasomesha sana watashinda. Na wenyewe kwambia katika alama ya mwalimu kufaulu ni kutokea mwanafunzi akamshinda yeye, ndio atakuwa amefaulu mwalimu wako. Ukitaka kujua kazi yako imekuwa mzuri, apatikane mwanafunzi mmoja ama wawili watatu katika fani fulani amekushinda wewe mwalimu, hiyo ndio tena ndio itakuwa fahari kwa wewe kushindwa na mwanafunzi wako. Si aibu, ni fahari. Leo utamshinda, lakini yeye atakushinda. Tumwangalie mfano Al-Khalil bin Ahmad alimsomesha Sibawaihi. Sibawaihi alimsomesha Al-Khalil bin Ahmad. Kwa hivyo katika kumsomesha ikawa Sibawaihi akawa na elimu zaidi kumshinda shekhe lake. Sibawaihi akawa ni mwalimu mkubwa wa nahwu, mpaka wenyewe akatwambia hata lile jina lake ndio likawa gumu katika kuribiwa katika nahwu. Kuribu jina la Sibawaihi alimun lughawiyun, mtu akiribu hilo basi ajua nahwu. Sibawaihi alimun lughawiyun. Sibawaihi mpaka akatunga kitabu chake hakina jina, ni Alkitabu. Hakuna jina, ni Alkitabu tu. Hakuandika jina fulani wala fulani, Alkitabu. Lakini soma Alkitabu ndio utajua Alkitabu. Hiyo alif na lamu ndio utajua maana yake hapo. Khalil bin Ahmad akakuona hivyo akasema, ngoja huyu mwanafunzi ajifakhiri kwangu mimi. Akaenda akatunga ilmu ambayo kwamba haijatunga wakati wa nyuma na imetungwa baada yake, akatunga nadhmu. Hii ni nadhmu imetungwa na Al-Khalil bin Ahmad. Hizi bahari zote tawilu, basitu, hafifu, wafir, hizi zote akatunga. Kisha akamwambia mwanafunzi wake, ametunga nadhmu, wewe utatunga lini? Mwanafunzi hapo akatoa mkono. Kwa hiyo muhadhara wa leo umekuwa ni mzuri na umefana, na bila shaka mamama wamenufaika na wamepata elimu kubwa. Au hamkupata elimu? Mumepata faida au hamkupata? Mumejua ama hamkujua? Basi mtazidi kujua. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sehemu iliyokuwa tumefikia sasa ni Sharifu atuombee dua kwa ajili ya kufunga muhadhara wetu, lakini kabla sijamkaribisha Sharifu Said Maqam kutuombea, Sahibul Maqam kutuombea dua, labda nimuulize Sheikh wa wilaya kama analo jambo lolote angependa aliseme kwanza kabla ya Sharifu kutuombea dua, maana Sharifu akiomba dua ndio mwisho wa jambo. Lipo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mama, tunawashukuru sana kwa kuacha muda wenu mkashirikiana na sisi kuja kuwasikiliza wageni wetu. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Siku nyingine tena tukiwaita, basi mje kama ambavyo mlivyokuja leo, na tuendelee kushirikiana katika mambo yetu yote yanayohusu Uislamu katika mji wetu wa Kahama. La mwisho, Asayid, kina mama wanashukuru sana, wanashukuru kwa hili darasa ambalo mmeliendesha, lakini pia kwa ujio wenu katika mji wa Kahama. Kwa wao hawana cha kuwalipa, wanamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo mema. Lakini pia walitamani wawaandalie zawadi, lakini kila walivyofikiria waandalie zawadi gani, basi hawakuweza kupata, isipokuwa wakasema wawaandalie zawadi japokuwa ya makomamanga. Kwa hiyo kuna makomamanga hapa, katibu wao wa kina mama Kahama, kwa niaba ya kina mama wengine wameamua kutasadaka, wapeni zawadi ya makomamanga kwa huu wema ambao mmewafanyia. Hawana cha kuwalipa zaidi ya hicho, lakini pia wanaombeni mwafanyie dua ili Mwenyezi Mungu awaondoshee mashakili yao, maradhi. Kila mmoja hapo waliopo wana matatizo yao mbalimbali. Kwa hiyo kwa dua hii basi Mwenyezi Mungu aondoshee maradhi, awape afya njema, aondoshee changamoto za malezi kwa watoto wao. Pia vile vile waume zao Mwenyezi Mungu awabadilishe, waliokuwa wanavuta bangi waache kuvuta bangi, waliokuwa walevi waache ulevi, waliokuwa wanyanyasaji waache unyanyasaji. Na utaratibu, tunaomba kila ambaye aliyekuja na labda kama amekuja na maji, basi yeye mwenyewe pale alipo atafungua ile chupa yake ya maji wakati Saidi anafanya dua, na utanuia na imani baraka za dua utakuwa umezipata na utaenda kutumia hayo maji kwa shida zako mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi tutatoa zawadi.